Jina lako ni Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, unadumu na kutawala. Wewe Bwana unastahili sifa zitokazo ndani ya kinywa chako. Peke yako wewe ni Bwana. One more time. Wewe Bwana ni Mungu. Pale ulipo, inua mikono yako juu, mwambie Bwana. Jina lake ni Bwana. Come on. Yeye ni Bwana wa mabwana na yeye anastahili. Bwana. Let me hear the church. Come on. Let me hear the church. Say, wewe ni Mungu.
Kaa nimeinama bado namwambia nahitaji Mungu, ujumbe wa pale pale kwenye kiti nimekaa, nikasikia hubiri kusikia sauti ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Nimekaa kwenye kiti nikapewa huo ujumbe. Sasa kitu cha ajabu nilichoshangaa sana mpaka nimeingia hapa nikacheka. Mama akaniangalia. Anayefundisha neno la asubuhi Sunday school akahubiri kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Unaona Mungu alivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongea na sisi kwa njia nyingi sana. Anazo njia mbili kubwa anazoongea na sisi kama wewe ni mwaminifu. Kwanza anatumia ndoto. Ndoto anatumia sana kuongea na sisi, hasa kama mchanga bado. Na kitu kingine anachotumia Mungu kuongea na sisi ni sauti ya wazi wazi. Jambo la tatu, anatumia pia kuongea na sisi kupitia mazingira. Amen.
Amina.
Kwa mfano, ukienda na barabara inayokwenda Arusha, mabasi mengi yanayokwenda Arusha, huku nyuma utaona ameandika muamini Mungu, lakini unayokwenda Moshi, Arusha, utakuta mabasi yameandikwa jipe moyo. Ni Mungu anaongea na sisi. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kupewa ule ujumbe, nikaja nyumbani usiku nikauandika andika vizuri na nini. Nakuja hapa nashangaa unahubiriwa Sunday school ujumbe ule ule, kuisikia sauti ya Mungu na kutii. Nikajua huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likija kwako mara mbili, ujue ile neno ni kweli. Amen.
Amina.
Ukija hata ushuhuda mara mbili, ujue ile neno ni kweli. Amen. Sasa ujumbe uliopewa ni ule ule ambao alihubiri Rispa asubuhi.
Amina.
Rispa anakaa huko juu kule, kuna nyumba moja anakaa juu huko. Sisi tuko huku chini huko. Hatukai pamoja. Lakini jambo la ajabu la kushangaza, ujumbe aliopewa ndio huo uliopewa. Ina maana Mungu anataka kuongea na wewe. Hilo jambo ni la niamini na kweli. Kuisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu na kuitii. Bwana asifiwe sana. Basi nikapewa ujumbe nikaandika. Tusome Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Yaani Mungu ajabu kweli. Haya, soma aliyepata hapa. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza anasemaje?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa kwanza tu. Bwana apewe sifa. Utakapoisikia sauti ya Mungu, ya Bwana Mungu wako na kutii kuyashika yale maagizo. Kuna maagizo mengi tunapewa na Mungu lakini hatuyatii. Na maagizo yale sio lazima sauti itoke juu ikwambie Bwana, Bwana kuna maagizo haya na haya. Maagizo unayopewa ni haya unayopewa na mchungaji wako hapa. Amen. Jamani, Jumamosi tunakutana kwa ajili ya 1 2 3. Haya ni maagizo unatakiwa uyafuate. Maagizo mengine yanatolewa aidha na kiongozi yote wa kanisa. Haya maagizo unatakiwa uyafuate maana unayasikia. Amen. Lakini watu wengine na maagizo yanatolewa aidha na mchungaji au na kiongozi wote wa kanisa, watu wanadharau. Imekuwa kama zile sanamu za Kariakoo za madukani zimesimama. Sanamu imesimama. Imetiwa suti, imetiwa tai, imesimama. Watu wengine ndani ya kanisa ndivyo walivyo, haina tofauti, hawana tofauti na ile sanamu inayokaa kwenye maduka. Maana wanaambiwa kile hawasikii wala hawafanyi. Fanya hivi, hawasikii wala hawafanyi. Hawana tofauti.
Imesimama. Mwingine alisema siku moja, mama alikutana na mtu mmoja alipoingia kwenye duka moja, sanamu imesimama haina tofauti na mtu, akaiambia shikamoo. Ile sanamu imemwangalia tu, imemkodolea jicho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani uhakikishe kwamba sauti utakapoisikia na kuitii ni yale maagizo yanayotolewa ndani ya kanisa, ni maagizo anayokupa kiongozi wako, ni maagizo anayokupa hata mzazi wako aliyokuzaa, ni maagizo anayokupa hata mama yako aliyokuzaa. Tii yale maagizo uyafanyie kazi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa watu sauti wanasikia lakini hawatii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio shida inayopata kanisa la leo, ndio shida inayopata watu waliookoka. Shida kubwa sana. Mambo ndani ya makanisa, uongo umekuwa mwingi. Mtu anaambiwa acha uongo, hataki kuacha uongo. Anaambiwa acha dhambi, hataki kuacha dhambi. Acha uzinzi, hataki kuacha uzinzi. Na ndio kwanza anazidisha. Yaani yeye ni sanamu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni sanamu. Na watu kama hao nakwambia hivi, utakuwa kuni mbele za Mungu. Hilo neno sio kwamba nakuchekesha, lipo kwenye Biblia. Utakuwa kuni, maana Mungu anaongea na wewe lakini hugeuki. Mungu anaongea na wewe lakini husikii. Mungu anakuambia acha dhambi, lakini dhambi huachi. Mungu anakuambia acha uzinzi, uzinzi huachi. Mungu anakuambia acha uongo na utapeli, huachi. Wewe nakwambia utakuwa kuni. Sitaki kukuficha, neno lipo. Soma Ezekiel sura 21 mstari wa 32. Soma kwa sauti. Utakuwa kuni, sio kwamba nakuchekesha. Utakuwa kuni kweli. Kwenye ziwa la moto wewe ndio utakuwa wa kuchochewa. Umeshikwa ndio mzee, umeshikwa, unashikwa hivi, unabebwa ndio unapelekwa kwenye tanuri la nini? La moto. Sio kwamba nakuchekesha, leo neno liko hapo. Soma Ezekiel sura 21 mstari wa 32, soma kwa sauti.
Ezekieli 21 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, nami nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitakupulizia moto wa hasira yangu, nami nitakutia katika mikono ya watu walio katika hayawani wajuao sana kuangamiza. Utakuwa kuni za kutiwa motoni, damu yako itakuwa katikati ya nchi, hutakumbukwa tena, maana mimi Bwana nimenena neno hili.
Bwana asifiwe sana. Utakuwa kuni. Waongo watakuwa kuni. Wazinzi watakuwa kuni. Washerati watakuwa kuni. Wanaosema unafiki unafiki watakuwa kuni. Wasengenyaji watakuwa kuni. Usijidanganye kwamba hapo wewe unaonekana namna gani vipi, na kuambia utakuwa kuni ya kuchochewa, maana neno hilo limesema, sikusema mimi. Umepepeta mdomo kwenye nyumba za watu, kwako hutulie. Unakuambia utakuwa kuni. Ezekiel amesema nabii. Maana unaweza kuongea neno hapa akasema huyu anatuchekesha. Sikuchekeshi, ndivyo ilivyo, hilo neno limesema.
Ndio.
Na wengine kazi yao huko huko nje. Haya ni mambo ya ndani, huko nje wachawi, wauaji, wazinzi wote, waongo wote watakuwa kuni. Kuna mwingine anaua kwa uchawi, anaua kwa ushirikina. Amen. Maana hii najua hili neno litafika mbali kwa uchawi na ushirikina, na wengine wanaua kwa njia moja au nyingine, watakuwa kuni. Sio kitu cha mchezo. Kama unaendelea kupepeta mdomo endelea, lakini nakwambia utakuwa kuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 2. Mungu anaongea na sisi kwa njia ya ndoto zaidi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongea na sisi kwa njia ya ndoto zaidi. Hebu soma kitabu cha Mathayo sura ya 2 hapo, mstari wa 13 hadi wa 15.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Bwana asifiwe sana. Mungu akaongea na Yusufu katika ndoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sauti ya Mungu iko aina nyingi. Mungu aliongea na Yusufu katika ndoto. Mungu ameshaona kabisa kwamba kuna mpango wa Farao kuua watoto wa kiume. Amen. Akaona afanyeje? Na Yesu Kristo amezaliwa. Ngoja niongee na huyu ili afanye 1 2 3.
Akamwambia kwamba watoto wanaenda kuuawa wa kiume wote. Kwa hiyo mchukue mtoto, nenda naye Misri, ukimbie naye Misri na usirudi mpaka nitakapokuambia. Mungu aliongea na Yusufu, na Yusufu aliposikia yale maneno ya Mungu akayatii, alipoyatii akayafanyia kazi yale maagizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yusufu asingetii ile sauti ya Mungu na kutendea kazi yale maagizo aliyopewa, Yesu angeuawa. Jamani, ni Mungu yule. Ni shida kubwa tungekuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tumepona kwa sababu Yusufu alisikia sauti ya Mungu kisha akayatii yale maagizo ambayo Mungu ameyasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamekaa kule Misri mpaka mtoto akawa mkubwa. Farao alipokufa, Mungu akamwambia Yusufu, rudini sasa kule. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nakusihi sana na nakuomba sana. Huu ujumbe jamani, sikiliza sana Mungu anachokisema, sio watu wanachokisema au mtu anachokisema. Mungu anachosema.
Amina.
Tii yale maagizo ya Mungu. Watu kama sema walokole ndani ya makanisa wanaambiwa mambo mengi sana na viongozi wa dini na televisheni zinaongea, redio zinaongea, lakini watu hawabadiliki, watu hawageuki. Tegemeo lako ni nini? Au kusudi lako ni nini? Kuni zinakungoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hili jambo ni la muhimu sana, ulichukulie maanani. Kuisikia sauti ya Mungu. Inawezekana hujawahi kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Amen. Lakini kwenye ndoto unaota, na ndoto za Mungu zinarudia mara mbili mara tatu na husahau. Amen.
Amina.
Lakini ile ndoto inayokuja mara moja unaona tu kama mavurugu vurugu ambayo sio ya Mungu, ambayo huambii kitu, ile ndoto huwezi kuikumbuka. Amen. Lakini ile unaikumbuka, unakaa hata wiki unakumbuka, unakaa hata mwezi unakumbuka, ujue hiyo ni ndoto inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Unapaswa uchukulie hatua na utii, maana ni Mungu anatumia njia ya kuongea na wewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Naomba unisikize kwa makini sana. Tarehe 7 mwezi huu wa 8, nilikuwa namuomba Mungu sana juu ya ujenzi wa hapa. Nikamwambia Mungu nahitaji mabati kama 90 hapa. Nahitaji, nikampigia Mungu hesabu zile ulizonipa mzee wa kanisa, injinia wetu huyo hapa. Mabati 90 na 2x2 80, halafu nataka misumari ya inchi 5 kilo 14, halafu nahitaji kilo 4, kilo 14, halafu ndo nahitaji misumari ya bati. Nikamwambia Mungu hivyo, na niko na misumari inchi 4 kilo 14 nahitaji kwa sababu ya jengo lako lile hatujalimaliza. Kisha nahitaji mifuko 40 ya simenti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya simenti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kisha nahitaji lori 2 mchanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati nimekaa ninaomba hayo, sauti kanijia pale pale chumbani. Nimekaa wapendwa, sijalala. Baadaye nikashikwa na kausingizi hivi. Akatokea mtu akaniambia, nimesikia unachoomba lakini lipa gharama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lipa gharama. Siku 3 funga, omba, na siku moja ya 4 shukuru. Ndicho nilichoambiwa. Nilipoamka asubuhi nikamwambia mama, sitakula chakula kuanzia leo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu anajua mimi sina sukari, sitakiwi nishinde na njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kama kuna sukari, mjomba wake sukari, shangazi yake sukari, na binamu yake sukari, acha kiniue. Lakini Bwana amesema lazima nitafunga. Nikafunga siku ya jana, ilikuwa siku ya 5. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikafunga hizo siku 4 nakula jioni, na siku ya 5 ilikuwa ya jana Jumamosi, nikamshukuru Mungu, mbona sikufa?
Amina.
Wewe maana sitakiwi nishinde na njaa, si ndio?
Amen.
Daktari aliniambia kutokana na hali ya ugonjwa wa sukari usishinde na njaa. Lakini nimefunga, akamwambia sasa kwa sababu Mungu amesema wewe sukari na shangazi yake na mjomba wake sukari, mimi nafunga nione hicho kifo. Bwana asifiwe sana. Wewe unaye usiyetaka kufunga, maombi ya kufunga kitangazwa hapa, unaingia mitini, endelea. Wengine wakitangaziwa kufunga, Sababu mambo chungu mzima na uzuru mwingi, acha kufunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwenyewe huyo mwenye hii kazi huyo atajuana na wewe. Bwana asifiwe sana. Nilipomaliza maombi yale ya siku 4, ya tano mimi mwenyewe nilishukuru, nikaongeza. Bwana asifiwe sana. Ndipo nilifunuliwa na Mungu lile joka kubwa. Joka kubwa, nimwambia mama, joka kubwa kweli kweli, sio mchezo. Nafikiri aliwashuhudia mama hapo. Amen. Joka kubwa, nikasema, ikawa naogopa lile joka. Akatokea kijana ambaye simjui na fimbo ya chuma, kenda kaligonga, ilikuwa linapanda juu kwenye nyumba, kenda kaligonga juu tip, likaanguka chini. Lilipoanguka chini akaliua pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana akamwambia mchungaji, mchungaji akaniambia ni ushindi. Maombi yako Mungu ameyasikia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mambo mengine Biblia inasema Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Namna hii haiwezekani wala haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Lakini waumini wa siku hizi kufunga hawataki. Jumatatu mpaka Jumapili ni kula tu mezani, frampeni, si sosi gani, si dagaa wa kuchemsha, sijui wa kupwaza, sijui nani mchemsho, mara hivi. Endelea, lakini ule uwezo wa Mungu hutauona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majibu yetu yanakuwa magumu kwa sababu hatusikilizi sauti ya Mungu na kutii Mungu anachokisema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jitahidi sana usikilize neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio sauti ya Mungu. Mchungaji anaposema kitu ndio Mungu anaongea. Bwana asifiwe sana. Sababu mchungaji anapokea kutoka juu moja kwa moja, halafu anatuletea sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nikaingia yale maombi. Si mbona sikufa? Ndio kwanza nimepata nguvu. Nafika siku ya 4 tayari naambiwa hivi kuna kazi Boka Magengeni. Kuna kazi sijui wapi huko. Kuna mtu yuko Muhimbili sasa hivi natakiwa niende. Nikamwambia mama tupokezane. Wewe uende huku mimi niende kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni kusikiliza sana sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu akaniambia vitu vingi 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 vingi. Unajua unapoingia maombi ya kufunga na kuomba na kusikiza, japo unaombea mambo mengine, ndipo Mungu anapokufunulia vitu vingi sana. Matatizo ya watu, waumini walioko kanisani, wale wanoko wanoko, Mungu anakuambia yule mnoko yule, yule mnoko yule, muangalie sana yule mnoko, anakuambia Mungu ili wewe ujue jinsi ya kukaa nao.
Amina Baba.
Amen. Lakini kama hufungi, oh, ni muhimu sana kuisikiza sauti ya Mungu inapokuambia. Bwana asifiwe sana. Kwa baada ya maombi yale niliyoomba siku zile 4, nikapata majibu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wewe ukiwa mwombaji, ukiwa mfungaji, ukiwa unaombea watu, utaona Mungu atakavyoongea na wewe. Na sio lazima kuwa umelala. Hata ukitembea njiani, hata ukiwa kazini, Mungu anaweza kuongea na wewe akijua kwamba nikiongea na huyu atatii sauti ninayomwambia na ataifanyia kazi. Mungu haongei na mtu tu hivi hivi akijua kwamba hata nikimwambia huyu hatachukua hatua. Haongei na wewe. Lakini ukiwa mwombaji, ukiwa mtii, ukiwa mnyenyekevu, Mungu anaongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni lazima Mungu ataongea na wewe, atakwambia jambo lolote lile.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kutokuwa mwombaji na kusikiza sauti ya Mungu, nakwambia utakaa tu. Wenzako akishuhudia huko, unaweza kusema waongo wale, wambea wanajitiatia. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kuisikiza sauti ya Mungu. Soma neno la Mungu kwanza. Amen. Uwe msomaji wa neno la Mungu. Jambo la pili, uwe mwombaji. Jambo la tatu, uwe mtu wa kusamehe wengine. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kusamehe watu wengine waliokukosea kwa njia moja au nyingine. Wengine hawasamehi, wana machuki ya miaka na miaka yamejaa ndani ya mioyo. Mungu hawezi kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiambiwa kusamehe unakunja midomo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wametufanyia mabaya lakini tumewasamehe na tumeachilia. Hata akija leo hapa nyumbani naambia nishakusamehe siku nyingi. Ili nipate nini? Nipate kibali cha kuweza kusikilizwa na nani? Na Mungu.